Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.
Yes, once again it's me Mudi Tarzan kutoka Emotion Studio TZ. Leo tunapiga story na ENOCK BELLA, mshikaji ambaye unajua hivi karibuni anakuwa anapiga back to back, back to back. Sasa tutamuulizia ENOCK BELLA vitu vingi ambavyo vinamuhusu, hususan project yake mpya ameachia Dude, na hilo Dude bana humu ndani lina balaa. E bana Bella, mambo vipi mzee?
Safi bro.
Kama kawa.
Fresh.
Itikasi inasemaje?
Mitikasi namshukuru Mwenyezi Mungu.
ENOCK BELLA unawaka sana.
Hamna bwana. Unajua kwanza kawaida kuwaka ni sehemu ya msanii au ni sehemu ya kuinawirisha biashara yako. Kama ukiwa umeanzisha sehemu ya biashara alafu ikiwa haina muonekano wa aina yoyote ambao unaonyesha labda biashara yako inahusiana na nini, watu wanakuacha. Yeah.
E bana Bella, so far mpaka kufanya hichi kitu na wewe, si tunataka tupige story kuhusu project yako mpya. Sasa wewe mwenyewe utaitambulisha project yako, utaielezea kama hivyo. Tuanzie hapa. Umeachia dude jipya, linaitwaje?
Dude linaitwa Chukua. Yeah, dude linaitwa Chukua na Chukua imefanyika na producer anaitwa Kim Touches. Yeye ni producer mdogo lakini ameshirikiana na Sego. Sego naye pia ni producer ambaye ashatengeneza kazi yangu kama I Swear, amefanya kazi zangu tofauti tofauti tu, na kazi nyingi ambazo huwa anazifanya lazima naye kidogo ashiriki kuweka angalau mkono wake. Chukua ni ngoma ambayo nimemzungumzia mwanadada, lakini mwanadada yenyewe ni jirani, nimezungumzia jirani, lakini kikawaida tu ukiisikiliza kwa umakini kuna fumbo ambalo nimeliweka, lakini fumbo hilo linafundisha, lakini pia linafurahisha na linafanya akili yako inakuwa unatamani kusikiliza kazi yangu kila wakati. Umeona, nimezungumza mwanadada ambaye alikuja kudai kuku, yani jogoo kwetu, na amekuja nyakati za usiku, umeona. Lakini maana yake kubwa ukisikiliza tu wewe mtu mzima unakuwa unajua kwamba ndio Kidawa kaenda kudai jogoo, lakini sawa, jogoo anaenda kudai usiku, ana shida naye gani? Umeona, kwa lazima uize. So nimejaribu kuwa na mfumo tofauti kabisa katika muziki wangu, ili mradi tu kuweza kuwateka sasa na kuweza kuwakaribisha wale fans wangu wote ambao mara nyingi walikuwa wanataka nitengeneze kitu cha tofauti. Na video ya Chukua amefanya director Eddie, na Eddie ni director ambao mara nyingi amekuwa akishirikiana na mimi bega kwa bega, ni family. Maana nikizungumzia familia yangu kwenye muziki pia huwezi kumwacha Eddie. Kwa hiyo Eddie ni director ambaye amefanya kazi nyingi na amefanya kazi nyingi sana za kwangu. Na changamoto kuanzia kwenye audio, kwenye audio ilikuwa changamoto kubwa kwa sababu studio inanielewa na inapenda vitu ninavyofanya, kwa hiyo iliweza kunikaribisha vizuri.
Wanasema ENOCK BELLA ni msanii ambaye hivi karibuni amekuwa uandishi wake una catch feelings, yani uandishi wa ENOCK BELLA umekuwa tofauti ukilinganisha na nyimbo ambazo zimepita. Hivi mi nataka kujua nini siri ya ENOCK BELLA kwa sasa na Enock wa zamani?
Hatua ya kwanza nimeweza kuviona vingi. Nimeviona vingi na nilipitia changamoto nyingi sana kwenye huu muziki. Umeona? Kwa hiyo siku zote unajua ukiwa unapitia changamoto nyingi kwa wakati unakuwa unajifunza kila hatua. Kwa hiyo nimejifunza kila hatua niliyokuwa nayapita. Kwa hiyo imefika kipindi sasa inabidi nifanye sasa ili niwadhihirishe watu kwa kile ambacho nimejifunza. Na muziki kwa mtu wa kawaida tu ambaye haujui muziki kiundani, anaweza kuchukulia kwa picha kawaida tunaweza kusema da, muziki bwana kawaida.
E bana Bella, Chupa amefanya nani mzee?
Chupa amefanya Eddie.
E bana, mazingira ya Chupa bana yamekaa kiutulivu sana.
Mazingira ya video kwanza nilikuwa nahitaji utofauti katika video zangu zote ambazo nimefanya, na kilichofanyika ndio kile ambacho mimi nilichokuwa nakitegemea. Na isipokuwa kulikuwa kuna changamoto kidogo kwa sababu sehemu ambayo nimeenda kufanya ilifanyikia sehemu moja inaitwa Pugu. Pugu kuna maeneo fulani hivi ambao wamemwaga pumba, lakini zile pumba zile zina moto zile. Kwa hiyo tulikuwa tunataka utofauti. Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuja kufanyika ambacho changamoto yake, watu wengi ambao walikuwa walienda pale walikuwa hawajui yale mazingira kwamba chini kuna moto. Raba ni ziliungua sana raba. Afu unakuta sasa mimi nilikodisha nguo. Yaani nguo fulani, kuna nguo nilizinunua lakini kuna nguo niliweza kukodisha. Lakini sasa kwenye nguo nilizokodisha nyingi, asilimia nyingi ilikuwa ni viatu. Au kuna zile raba zile inaungua.
Navua nachukua raba nyingine. Hiyo kisha ni mpaka dakika mwisho nakuja kulipa hela ambayo sikutegemea kama nitakuja kulipa. Ni bora hata ningenunua.
Bana, production ya video ya Chukua imegharimu pesa nyingi sana, kwa sababu hata ukisikia vitu ambavyo anakuambia hapa ni vitu ambavyo vimemgharimu sana. Bana, video ni kali, audio ni kali, mashabiki wanaendelea kutuliza ile kiu yao, na wengine wanasema tukufikishie ujumbe hivi, kwa sasa wanakusikiliza. So unawaahidi nini?
Kwa kazi ambazo sasa nazifanya, na imani itakuwa ni zaidi ya zile ambazo wao walikuwa wanazisikia mara ya kwanza. Kwa hiyo nawaahidi kufanya vitu vingi vizuri na vyenye utofauti mkubwa sana. Na nimeamua kwa sababu naona kila siku huwa najifunza kitu kwenye industry. Kwa hiyo nimeweza kuweza kutanua ubongo wangu na pia nimeweza kuchambua vizuri huu muziki unahitaji nini. Kwa hiyo sasa hivi yani siwezi kuweza kuwafilisi akili zao. Yaani siwezi na kuweza kuwafanya akili zao labda zilale na zichoke haraka. Itakuwa kila siku ni mtu wa kuweza kuwafanya akili yao, yani iweze kufikiri, huyu Enock aliwaza nini? Yaani hicho ndio kitu ambacho ninachokihitaji kwa upande wangu sasa.
Nachojaribu kumuelewa Enock anamaanisha kwamba the more anavyokaa kwenye industry ndio the more anavyozidi kuwa mkubwa, kwa sababu vitu vingi anavijua na anajifunza na anazidi kuboresha. Sasa kama kawaida, si tunampa mtu mic afu anaua kile kipande ambacho ameua. Sasa tunampa mic Bella alafu tupate ile burudani.
Kida wakaja kwetu nimpe jogo, namuonea huruma bado dogo, ana uzito wa kubeba gogo, analeta ubishi yani zogo, anawatibua waliolala, akakatoto kana masihara, jogo na kiu wiki ya jala, kida wakaning'ang'ania ng'ania hadi aende na kuku. Yeah. Anaonekana kapania pania, mbona kaja usiku, chukua je, ukimuona chukua. Chukua, tazama aliyenona chukua. Kidawa hivi unajua kufuga au unataka tu kumvuruga? Na bibi yako kwa kupenda mboga hatochelewa kumla na boga.
Bwana mtazamaji wa Emotion Studio TZ, huu wimbo ni wimbo ambao umekaa kipicha fulani ambayo unaweza ukachukulia kawaida, lakini ukijaribu kupay attention kwenye hii video na audio utajua ENOCK BELLA kwa sasa amekuwa ni mwandishi ambaye anakaa chini anaumiza kichwa. Bana, nisiongee mengi. Ulikuwa na mimi Mudi Tarzan kutoka Emotion Studio TZ. Tumepiga story na ENOCK BELLA juu ya dude lake jipya, na kawaahidi watazamaji wa Tanzania kwamba the more anavyokuja ndio anazidi kuumiza bana. Sasa mi sina cha ziada, huyu hapa ENOCK BELLA, ungana na sisi na endelea kuitizama video ya ENOCK BELLA, na ingia kwenye YouTube channel yake. Cha muhimu ni kuhakikisha una subscribe kwenye channel yake bana, au sio?
Yeah. Instagram natumia ENOCK BELLA Official. Naenda kwenye Instagram yangu pale kwenye bio yangu, click itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu. Subscribe kama alivyosema mwanangu hapa, lakini pia like na comment pia. Waga mara nyingi huwa nasoma comment yenye heri nachukua, ambayo yenye kusifu pia napenda pia, waga natoa na mimi comment zangu kwenye kile ambacho nachokiona. Kwa hiyo endelea kusupport muziki wangu, endelea kuboost muziki wangu, endelea kunipigania kwenye kile ambacho mimi ninachokipambania. Natumia Twitter ENOCK BELLA. Pia huko ukienda kwenye bio yangu pia itakupeleka pia kwenye YouTube channel yangu, lakini pia usisahau pia kwenda mpaka Facebook natumia ENOCK BELLA hivyo hivyo.
Bana mtazamaji wa Emotion Studio TZ, ENOCK BELLA amekuwa bana, amepoa ile mbaya. Sasa kikubwa wewe kuwa naye karibu, utapata burudani nyingi, au sio? Bana, ulikuwa na mimi mtu wako Mudi Tarzan, till the next time, asante.
Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.